Yes, nina furaha sana kuzungumza nawe mtazamaji wa Lumen TV. Hii leo kipindi cha Hello City kimetembea, kimepiga kambi maeneo ya Njiro. Leo tuko katika kituo hiki cha Njiro Recovery Sober House. Lengo letu ni moja tu, kuelekea tarehe 26 ya mwezi wa 6 ambapo ni maadhimisho ya siku ya madawa ya kulevya. Leo tumekuja kuzungumza na vijana ambao ni waraibu watumiaji wa madawa ya kulevya. Walianzaje? Iliwezekanaje mpaka wakaacha, na leo hali zao zikoje? Watasema na wewe kijana ambaye huenda unapitia situation kama hiyo. Karibu sana, mimi ni Beatrice, twenzetu.
Unajua kiukweli jamii haijui kitu kimoja. Ili mraibu aweze kubadilika, anayeweza kumbadilisha ni mraibu mwenzake aliyefanyaje, aliyebadilika.
Hujambo mtazamaji wa Lumen TV, karibu sana popote unapotutizama. Hii ni sehemu ya pili ya kipindi cha Hello City. Tunajua kwamba tarehe 26 ya mwezi huu wa 6 ni maadhimisho ya siku ya madawa ya kulevya kimataifa. Lakini pia hii leo Lumen TV tumekuja kuwatembelea wenzetu katika kituo hiki cha Njiro Recovery Sober House. Tumetaka kuzungumza nao mawili matatu. Hao walikuwa ni wahanga ambao na wenyewe walikuwa wanatumia madawa hayo, lakini baada ya muda wakaamua wakasema tunaachana nayo kabisa. Tutapiga nao story mbili tatu, najua zitakujenga wewe ambaye umekuwa mtumiaji mraibu, lakini wakati mwingine sio mtumiaji, lakini ni elimu unaweza kuifikisha pia hata kwa ndugu jamaa na marafiki. Mimi ni Beatrice, karibu sana tuwe pamoja. Karibuni sana, nimefurahi kuwa na ninyi leo kwenye kipindi.
Asante sana.
Sana.
Nikianza na kulia kwangu hapa, kwa majina yako na utambulisho wako unaitwa nani?
Naitwa Hasani Yasini Asmani, ni mhanga wa tatizo hili la matumizi ya madawa kulevya.
Okay. Asante. Na mwenzangu pale.
Mimi naitwa David Bryson na mimi pia ni mhanga wa hili tatizo la madawa ya kulevya. Lakini tunamshukuru Mungu siku hii ya leo tumeweza kubadilika kutokana na hilo tatizo na kuweza kufikisha elimu hii katika jamii kwa wale ambao walikuwa na tatizo kama hili na kuwatia moyo kwamba ni kitu ambacho kinawezekana kuondokana na tatizo kama hilo.
Yes. Oh.
Yeah.
Nimefurahi sana, nimekuta mmependeza, mko smart. Wakati mwingine tukikutana na ninyi wale ambao labda hawajafikia hapa, unaogopa wakati mwingine hata kuwasogelea, lakini mko vizuri sana.
Ni kweli.
Kwanza niwapongeze katika hilo.
Asante sana.
Kidogo tu nipate historia yenu kwa ufupi, kwamba mlianzaje kutumia madawa ya kulevya, nini kiliwapelekea na ni kitu gani kiliwafanya mkaona tunakuelekea siko, hebu ngoja tujaribu kubadili njia na mpaka kufika kwenye kituo hiki. Hiyo safari hapo ilikuwaje? Nikianza na wewe.
Kwanza nikikumbuka kwanza mimi pia ni mtoto ambaye nilizaliwa katika familia yenye maadili yote.
Okay.
Yanamaanisha kwa wazazi wangu mimi ni mtu ambaye pia nimefundishwa vitu mbalimbali kwamba kuna njia nzuri na njia mbaya. Na ni vitu ambavyo kiukweli nilikuwepo napenda kwenda kwenye njia nzuri kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nilikuwa ni mtu mwenye ndoto na malengo katika maisha yangu. Lakini kiukweli kuingia kwenye madawa ya kulevya unaanzaga kutokana na ule ushawishi wa yale makundi mabaya, kwa yale makundi mabaya. Unajua mtaani pia kuna makundi ambao unakuta kuanzia tukiwa kwa wazazi wetu tunakuwa tunashauriwa tusipende kujiunga na makundi kama hayo.
Yes, marafiki.
Marafiki wale ambao unakuta ya sometime walikuwa wametuzidi umri, lakini sisi tulikuwa tunapenda kuwaiga kutokana na lifestyle yao ambao wanaishi.
Naona ndo ujanja sasa.
Naona ndo ujanja, lakini kumbe nilikuwa sijui kwamba baadaye nakwenda kupotea. Mimi nakumbuka niliingia kwenye hayo makundi na ndo ikawa ndo moja kati ya chanzo cha mimi kuingia kwenye madawa.
Oh.
Na sikuanza na zile dawa zile ambazo ndo zenye hatari kabisa, nilianza kwenye hizi, yani nilianza stage kwa stage, kwa sababu nakumbuka nilianza kwenye uvutaji wa sigara, mwisho wa siku nikajikuta naingia kwenye bangi, mwisho wa siku nikajikuta naingia kwenye pombe, mirungi, mpaka kuingia kabisa kwenye madawa ya kulevya aina ya heroin. Na hapo ndipo nilipoanza kuharibu maisha yangu na kuona kabisa zile ndoto zangu ambazo nilikuwepo nazo mwanzo, nikawa naona kabisa ni kitu ambacho hakiwezekani tena kutimia, zinapotea.
Zinapotea. Kipindi hicho ulikuwa unasoma?
Nilikuwa nasoma, lakini kutokana sasa nilishaanza kujifunza. Unajua ukiwa unaingia kwenye madawa kuna tabia ambazo pia zinaanza kuchomoza. Kwa hiyo nilijikuta naanza kuwa na zile tabia za uwizi, unyang'anyi, na hata shule nikaona tena sio kitu cha msingi tena kwangu.
Oh.
Kwa hiyo mimi niliachaga shule. Ndio.
Okay, nikirudi na wewe kwa upande wako, historia yako kwako ilikuwaje?
Mimi niliingia kwenye madawa kulevya Na wala sikujua kama nitaingia kwenye madawa ya kulevya, na wala sikujua kama nitafikia stage niliyofika. Ni masuala ya kuiga tu. Kuiga tu kama mwenzangu alivyosema, au makundi. Na nilikuwa najua nitaweza kwa sababu ilikuwa tushajiwekea system, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimezaliwa katika dini. Ilikuwa natoroka nyumbani naenda klabu, nisitumie hapo muda huo. Naenda sasa, nikaja nikaona kama kuna utofauti fulani ambao kati yangu mimi na wale wenzangu. Kwa hiyo nikasema ngoja na mimi sikio ninywe. Na nilikuwa najua kwa sababu mimi nilikuwa mcheza mpira, nilikuwa najua sababu nina mwili, nina nguvu, nina power, haitonipeleka. Lakini haikuwa hivyo kama nilivyodhani. Kwa hiyo nilipotumia siku ya kwanza nikakaa karibu siku tatu, siku nne, nikajikuta tena nataka tena. Mwisho wa siku nikakolea katika matumizi hayo. Nikaendelea nikawa mlevi. Nyumbani nilikuwa naambiwa, mbona mabadiliko yako sasa hivi hivi na hivi, lakini niliona wanaongea tu. Sikujua kama nitafikia stage hiyo, lakini kwa hiyo ikapelekea mpaka nikajikuta madawa ya kulevya yananiharibia maisha yangu kwa ujumla. Kwa mpaka sasa hivi au kitu kinaniharibia maisha yangu ni madawa ya kulevya, sio kingine. Na namshukuru Mungu katika maisha yangu nilikuwa ni mtu mwenye bahati sana. Nisingetumia madawa ya kulevya mimi nisingekuwepo hapa.
Ulisoma mpaka kiwango gani?
Mimi nimesoma hadi kidato cha 4. Lakini Mungu alinijalia hapa katikati nilipata bahati nyingi sana. Mimi nilikuwa na kipaji cha mpira ambaye nilikuwa naweza kuchezea timu ya aina yoyote. Nishachezea timu nyingi sana za mpira. Lakini kilipotea kwa sababu ya ulevi.
Na ni makundi hivyo hivyo.
Ni makundi hivyo hivyo. Ila kuna wenzangu ambao nilikuwa niko nao ambao ni wananiambia mbona wewe sasa hivi umebadilika vipi? Mimi naona wanaongea tu. Wenzangu mpaka sasa hizi wako mbali. Wana maisha yao, wana familia yao zinaenda, lakini mimi ndio bado, lakini sijakata tamaa.
Yeah.
Namshukuru Mungu nimepata njia mpya ya maisha. Mpaka sasa hivi ni mtu mwenye furaha, maana furaha hii tu kuipata ilikuwa sio kazi rahisi. Kama unavyosema hivi, kuniona nimeoga, nimependeza, usingeniona hivyo, ungenikuta katika matumizi yangu. Ndio.
Natamani nifahamu katika hizo harakati, wakati mnatumia madawa ya kulevya, mnajidunga sindano, wakati mko na marafiki, ni vitu gani huwa mlikuwa mnashare? Yaani natamani nifahamu yale mambo ambayo mlikuwa mnashare. Kwako.
Vitu ambavyo tulikuwa tunashare ni vitu vingi sana. Kwa mfano kama mimi nikiangalia kwenye, unajua mimi niliingia kwenye yale matumizi ya heroin moja kwa moja. Japokuwa kwenye pombe pia nilipitia na bangi pia nilipitia. Kwa hiyo kwenye wakati tunatumia hivyo vitu ni tulikuwepo kuna sehemu ambazo tunazitumia. Kwa lugha rahisi wanaitaga maskani.
Maskani.
Yani maskani ndo zilikuwepo, ndo sehemu zetu ambazo tunakutana. Vitu ambavyo tunashare yani ni kuna kopogo, kuna vifaa ambavyo ndo vinatumika kutengenezea hivyo vitu. Kwa mfano kama hauwezi ukakosa viberiti, hizo sindano, viwembe, sigara ambazo unakuta ndo zinachanganyia au madawa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tulikuwepo tunavishare kama hivyo. Lakini pia tulikuwepo tunashare yani njia za utafutaji wa kipato cha kupata cha kuweza kutumia nini ya kwenda kununulia hayo madawa. Lakini sasa hivyo vitu ambavyo tulikuwa tunavishare kwa upande mwingine vilikuwa vinatuhatarishia maisha yetu. Yaani inaweza kuta ni unaenda kwenye kifo au kama sio kifo unaenda jela. Sababu vitu ambavyo tulikuwepo tunashauriana au tunavyovishare ni kwenda kuchukua mali za watu. Na wakati ukiangalia hizo mali za watu zinaweza zikakupeleka jela au zikakupelekea ukajikuta unapoteza maisha yako.
Na ilikuwa mnafanya kwa njia ya wizi.
Tulikuwa tunafanya kwa njia ya wizi, utapeli, kulaghai. Yaani kuna njia ambazo zinakuwaga zinatumika ili uweze kupata yale madawa ambayo unakuwa unahitaji.
Najaribu kufikiri wakati mko kwenye hiyo situation, ni tukio gani ambalo labda ulishawahi kulifanya, labda ulimfanyia mtu au lilifanya mahali au lilifanya mwenyewe binafsi, lakini likahatarisha zaidi maisha yako, yani ukaona hapa ndo naelekea kifo kabisa. Ni tukio gani ambalo unalikumbuka?
Tukio ambalo mimi nalikumbuka ambao niliona kiukweli nahatarisha maisha yangu Nakumbuka siku hiyo nilitumia kiwango kikubwa cha madawa.
Yeah.
Yaani nili overdose. Unajua pia wakati unatumia kunakuwa kuna stage ambazo unakuwepo unaendelea kufanyaje kusogea. Ilifika time hata kile kiwango ambacho nilikuwa nakitumia nikawa sikisikii. Kwa hiyo inabidi nipandishe nini? Kiwango. Sasa katika kupandisha kule kiwango nilijikuta nimepoteza fahamu. Yaani nimepoteza fahamu. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwepo ambao niko nao pale ndo walinifanyia msaada huo. Lakini kiukweli ile ilikuwa ni tukio la kuhatarisha maisha yangu, kwa sababu mimi nasemaga ni upendo wa Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa ananipenda zaidi na da.
Harakati zilikuwa nyingi.
Harakati zilikuwa ni nyingi sana. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kuwa salama na mpaka leo hii bado ni mzima, tunaweza kuongea hivi.
Yeah.
Lakini hiyo siku hiyo kiukweli nilipoteza fahamu, yani nimekuja kushtuka ni kesho yake.
Oh. Na ulikuwa peke yako au ulikuwa na washikaji?
Nilikuwepo niko na washikaji. Unajua waraibu wanavyokuwepo kwenye matumizi wanakuwepo na upendo. Pale mwenzao anapokuwepo na matatizo, kuna ambao wanaweza wakakusaidia na kuna wengine wanaweza wakakuacha.
Mnapendana sana.
Kwa hiyo inategemeana labda ulikuwepo na mahusiano gani na wao.
Okay.
Lakini mimi ambao nilikuwepo nao waliweza kunisaidia.
Nikirudi kwa upande wako, tukio gani ambalo ulilifanya ukaona sasa maisha yangu yanakuelekea ni basi?
Tukio ambalo sintosahau katika maisha yangu, nilikunywa pombe kupitiliza. Yaani nilikunywa kwa kiwango, nilikuwa ninaye hasira. Unajua ndio maana kuna watu wataalamu wanakushauri, wanakuambia usifanye maamuzi ukiwa una hasira sana, usifanye maamuzi ukiwa umelewa sana.
Yes.
Mimi nilikuwa nimegombana na mtu wangu, mlevi mwenzangu tu naye niseme naye, sio mtu naye anajitambua, ni kama mimi tu. Lakini kwa kipindi hicho namuona ndo mtu sahihi kwangu. Nikalewa kupitiliza, mwisho wa siku nikajikuta naenda kazini, panda kwenye gari, nikapata ajali, nikaparalyze.
Oh.
Lakini ingekuwa sio pombe isingenitokea yote hayo. Lakini hiyo yote ni sababu ya pombe. Kwa hiyo sintosahau.
Na kwa kipindi hicho familia yako walikuwa wanakuchukuliaje wakati unatumia madawa? Sogeza mic kidogo.
Wakati natumia hayo madawa, familia yangu walikuwa wanahangaika jinsi gani ya kunipa msaada. Na mimi nilikuwa nikiambiwa unalewa nilikuwa nakataa. Lakini familia wanajua huyu mtu sababu anifahamu toka nilipokuwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo wakawa wanahangaika tutampaje huyu msaada, tafanyaje nini? Wakawa wanashindwa wafanyeje. Kwa sababu mimi nishaenda kwa waganga wa kila aina mbalimbali ili nitibu tatizo langu la kuacha pombe. Sababu kila mganga akwambia kalogwa akafanya nini hivi na hivi. Kwa hiyo hela zilipotea, hela nyingi sana. Lakini mwisho wa siku ikawa hamna nafuu yoyote. Maana familia yangu ilikuwa inajua huyu sio Hassan tunayemfahamu sisi, kuna tatizo. Kwa mpaka saa nyingine akawa anahisi nimelogwa. Kumbe sikulogwa. Umeona, mimi kwa sababu ni janja janja ya ili niendelee kuishi, nilikuwa nasema nimelogwa ili kutetea uraibu wangu mimi. Nasema kweli mama itakuwa nimelogwa bana. Yaani ili tu waone ninachokifanya ni sahihi, yaani nahalalisha. Kwa hiyo akawa anajua uso akili yake kalogwa, lakini kumbe hamna lolote, sikulogwa wala nini.
Kwa unajitetea.
Ni matumizi yangu. Ndio maana mpaka saa hizo wanashangaa vipi kama kweli alikuwa amelogwa, mbona hatujampeleka kwa mganga wala nini? Tumempeleka sober house, lakini sasa hivi yuko hivi. Umeona? Kwa hiyo kweli pombe imenilosisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi sasa nina kilema cha maisha. Lakini bado
Lakini si umepata matibabu unajisikia?
Mungu anasaidia, naipata matibabu. Anasaidia. Lakini bado ni kilema cha maisha ambacho sitokaa kusahau kwenye maisha yangu yote. Na ni yote ni kwa sababu ya hii pombe. Sijasababisha kitu kingine. Lakini ningekuwa sijaelewa wala hata nisingepata hiyo ajali.
Kwa upande wako wewe, familia ilikuwa inakuchukuliaje, wazazi? Kwa sababu lazima wapate yale maumivu, mtoto wetu anaharibikiwa.
Ni kweli. Unajua kwanza uraibu, tukiongelea kama uraibu ni kitu ambacho wewe unakuta unatumia lakini familia nzima inateseka kwa ajili yako. Aidha kihisia, aidha yani sana sana ni kihisia. Unajua mimi kiukweli kama mimi ni mtu ambao kweli nimemsumbua sana mamangu mzazi. Yaani kutokana na mimi nimeanza kuharibika nikiwa mdogo sana.
Miaka mingapi?
Ni kwenye miaka 19, 20. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinamuuma sana. Patia picha kwenye miaka kama 20 natumia unga. Kwa Kwa hiyo ni kitu ambacho mzazi wangu alikuwepo akikisikia kwa watu, kwa sababu mwanzo alikuwa amini, alikuwa anasikia. Lakini mwisho wa siku mimi mwenyewe nilimdhihirishia kwamba ni kweli natumia hivi vitu. Kutokana sasa zile njia na njama za upatikanaji wa pesa sina tena. Kwa hiyo inabidi nimfuate yeye sasa ili aweze kunipatia hizo fedha. Mimi kiukweli mama yangu alikuwepo na sentence moja tu, ananiambia roho inaniuma kwa sababu nakupa hela ambayo inaenda kukuangamiza wewe. Kwa hiyo ni kitu yani nikifikiria wazazi wangu kunichukulia, walikuwa wananichukulia ni kwamba naenda kupotea. Na ni kweli nilikuwa naenda kupotea, ndio maana walikuwepo wanaumia sana. Nikiangalia, unajua wazazi wetu wa kiume ni wazazi ambao wanakuwaga na maamuzi magumu, sio kama wazazi wetu wa kike. Najua mimi kama baba yangu bana alikuwepo anaonaga yani njia rahisi ya kuweza kunisaidia mimi ni kunipeleka jela. Sasa ni kitu ambacho kwanza mimi nilisababisha ugomvi wa wazazi wangu wote wawili, sababu mmoja anataka kitu fulani, mwingine anakuwepo anapingana nacho. Sasa mama yangu mzazi kutokana bado alikuwa ananipenda na mimi nikaona ndo upande wa kufanyaje, wa kuegemea. Kwa hiyo nikawa namchukia baba, nampenda mama. Na baba naye akaona hilo swala ngoja ajitoe, wewe baki na nini? Na msalaba wako. Umeona bana? Kwa hiyo nikafanya wazazi wote wawili wakawa hawaelewani. Lakini kule kwa mama sasa na penyewe nikawa namsumbua pia vile vile. Nikiangalia kiukweli kama rafiki yangu hapa ananiambia, anasema waganga hawa. Kweli kama mimi nikiangalia mzazi wangu ni mtu wa dini, ni mtu ambaye ni anaenda kanisani kila mara. Kwa hiyo inamaanisha alinipeleka sehemu kama hizo. Lakini sasa kutokana akaona hata na zenyewe hazisaidii kutokana na ushauri wa watu, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinamuuma. Kwa hiyo anajikuta anaongea, anaomba ushauri pia na kwa watu wengine.
Watu wengine.
Kwa hiyo ikabidi tena watu wengine wakamshauri kwamba inabidi anipeleke wapi? Kwa mganga. Kwa hiyo hata ile imani yake kwenye dini tena na yenyewe ikawa anaiona haifanyi kazi. Kwa hiyo pia alinipeleka kwenye hizo hao waganga wa kienyeji. Mimi yani nikikuonyesha hapa mwili wangu unao chale nyingi sana kwa sababu tu ya kuachana na hivyo vitu.
Na ulisaidika au hukusaidika?
Kiukweli ni njia ambazo hazifanyi kazi. Yaani kwa mraibu anayekuwepo anatumia vitu kama hivyo, hawezi kusaidika kwa kumpeleka sijui mahospitali wa madaktari wa magonjwa ya akili, sijui makanisani, misikitini, waganga wa kienyeji, kwa sababu mpaka ufike kwenye vituo kama hivi, kama Sober House, tayari unakuta sehemu kama hizo ulishapitia. Kwa hiyo haikusaidia kitu yoyote.
Na vipi safari ya mpaka kuja kufahamiana na huyu kiongozi wa kituo hiki ilikuwaje, na mpaka sasa unaona kuna mabadiliko gani ambayo umeyapata toka umeanza kutumia labda dawa kwa ajili ya matibabu, na huwa mnafundishwa mambo gani mnapokuwa sehemu kama hizi?
Kwanza nikirudi nyuma kidogo, watu ambao mimi nilikuwepo nakaa nao yale maskani ambayo nilikuwepo nakwambia, kuna ambao walipataga bahati ya kuja kwenye hizi nyumba, kwenye vituo kama hivi vya Sober House. Sasa kiukweli walivyotoka ni kitu ambacho pia mimi kilinivutia sana, kwa sababu nikiangalia mbona ni mtu ambao nilikuwepo nakaa naye maskani, tulikuwepo tunatumia naye, lakini siku hii leo amebadilika. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakivutia, kilikuwa kinanivutia. Lakini pia kutokana na mzazi wangu alikuwepo ana hamu mimi niachane na vitu ambavyo nilikuwa navitumia, kwa hiyo alikuwepo anahangaika sehemu mbalimbali mpaka akakutana sasa na watu ambao wametokea kwenye vituo kama hivi. Kwa hiyo alipewa taarifa hizo na ndo mimi ikawaga ndo safari yangu ya kwanza kuja kwenye vituo kama hivi. Japokuwa mara ya kwanza pia nilikuwa nakataa pia vile vile. Yaani unajua mtu, unajua una tatizo, unahitaji msaada, lakini pale msaada unapokuwepo unatokea, unatengeneza tena sababu. Kwa hiyo mimi nakumbuka niliingia kwenye kituo hichi, na nilivyoingia nilikutana na wanachama ambao walikuwepo wanatumia vitu kama mimi, lakini wameweza kubadilika na wanao matumaini na unaona kabisa mabadiliko yao. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi pia kilikuwa kinanipa moyo kwamba kama wenyewe wameweza, hata kumbe na mimi naweza nikafanya kama wao.
Yeah.
Kwa hiyo na niliingia ndani nikapewa elimu mbalimbali ni jinsi gani ya kuweza kuepukana tena na zile njia za zamani usije ukarudi tena.
Jinsi gani ya kuweza kujenga maisha yako upya. Yaani nilipewa elimu mbalimbali na kiukweli kuanzia mimi nimeingia soba, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeweza kupata mabadiliko mengi na nimeweza kujifunza vitu vingi ambavyo vingine nilikuwaga sivijui. Lakini ni kupitia kwenye kituo hichi ndio kimeweza kunifanya mpaka nikaona kumbe maisha yanawezekana kuishi bila kutumia madawa, na ukawa unafurahi na ukajikuta unafanya malengo kwenye maisha yako, na pia ukawahamasisha hata na vijana wengine ambao walikuwepo na tatizo kama la kwako kuondokana na hilo tatizo.
Huwa mnafundishwa vitu gani ambavyo kwako wewe ulivipokea na kukubali na kuona yes, napaswa sasa niishi njia hii?
Kwanza kabisa huwa tunafundishwa athari zinazotokana na uraibu, madawa yote ya kulevya ambao unakuwepo ambao waraibu wanakuwa wanayatumia, tunakuwepo tunafundishwa athari zake. Na wakati huo unakuta pia kuna vingine umevipitia na kuna vingine labda ulikuwepo ndo unaelekea kufanyaje kuvipitia.
Kuvipitia.
Na lakini pia tunafundishwa ni njia gani na mbinu gani ambazo utakuwepo unazitumia endapo ukitoka kwenye mazingira kama haya, kwa sababu mwisho wa siku lazima uende ukafanye maisha, na kwenye maisha kumbuka kule kuna changamoto mbalimbali. Kwa mfano, unaweza ukakutana na watu ambao ulikuwepo unatumia nao, lakini ile tunaambiwaga tuwaepuke, kwa sababu huwezi ukatoka kwenye kituo kama hichi ukaenda tena kuungana na marafiki ambao ulikuwepo unatumia nao, kwa sababu ni kitu ambacho kitakurudisha tena pale pale.
Yeah.
Kwa hiyo ni elimu ambayo mimi nilikuwepo siijui. Mimi nilikuwa najua tu ni kuacha tu madawa basi. Kumbe pia kuna kubadili tabia, kuna kujifunza kujiheshimu, kuna kujifunza vitu mbalimbali ambavyo pia ndo nyenzo muhimu kwenye maisha.
Na vipi kwa upande wako, uliwezaje kukubaliana na mabadiliko?
Nilikuwa naaminigi soba ni sehemu ambayo wanakuja watu ambao wanatumia unga. Walikuwa wanatumia unga. Nilikuwa naamini na ndo najuaga hivyo. Nikisikia mtu yuko soba najuaga ni mtu ambaye anatumia unga. Kumbe sio hivyo. Kumbe kuna watu wa pombe, vidonge, ugoro. Ila nilikuwa kwa mimi mtaani nilikuwa naamini yani ni unga tu. Kwa hiyo first time naletwa soba, yani sikukubaliana na hicho kitu hata kidogo. Nilikuwa na chuki ya hatari. Nilikuwa na hasira mbaya. Mimi wamenionaje? Wananichukuliaje? Mimi nakuleta kukaa na watu kama hawa. Ndio sijui tatizo langu.
Hapo unakuwa hujijui.
Sijijui yani, nasema vipi? Na hata kama wangesema labda waniambie, labda kwa kawaida tu waniambie kwamba sasa wewe ngoja tukupeleke soba sijui nini hivi na hivi. Cha kwanza isingewezekana. Na ingepelekea kwa sababu ilikuwa ni kipindi hicho nilikuwa natumia. Tungekoseana hadi heshima, tungetukanana. Maana ningeona sawa washanichoka. Kumbe sio hivyo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilivyokuja hapa, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka nafikisha kwenye siku ya 15. Namshukuru Mungu tayari akili yangu ilikuwa ina tayari kuelewa niko sehemu gani. Na nikajua kweli kweli ndio sehemu ambayo nilikuwa naihitaji. Lakini nilikuwa sijui namna gani nitafika eneo hili. Kwa
Huwa mnatumia dawa?
hapana. Hapa hutumii dawa.
Unafanyaje mpaka uache kabisa, yani uone kwamba sasa hivi vitu sivihitaji tena?
Yaani hapa unapewa elimu.
Ni elimu tu.
Unapewa elimu. Na hiyo elimu ndio itakayokusaidia wewe hata ukitoka uendelee kufanyaje? Kuishi bila kutumia. Lakini ingekuwa unapewa kidonge lazima watu wengi wanatumia warudi kule kule. So hata mgonjwa wa akili akiacha dawa ni tatizo.
Yeah.
Kwa hiyo sisi kwa tunatumiaga dawa mpaka kufa kwetu. Lakini sisi hapo unapewa elimu. Na hii elimu ndio elimu ambayo tulikosa wapi kipindi tuko nje. Kwa sasa hivi ukienda ukampata mtu ambaye anatumia madawa kulevya, ukamletea hizo habari za elimu ile, hawezi kukuelewa maisha yako yote. Atakuona wewe ni kichaa, wewe yani wewe ndo una akili. Umeona? Kwa hiyo sehemu kama hii hata umeona, ndio maana unakutana kuna mageti mawili hapo. Hayo mageti yakiachwa wazi ukuti mtu hata mmoja hapa ndani.
Wanaruka.
Wote ukuti mtu hata mmoja, kwa sababu yani kila kuna wengine yani bado wanaona sio, lakini mtu ukikaa mtu ukajitafakari ukajichunguza kweli utajua yani unatakiwa uwe na shukrani ya kutosha. Kama mimi hapa nina shukrani ya kutosha sana. Sina kitu, lakini utimamu wangu tu ndio naona namshukuru sana Mwenyezi Mungu, maana nilikuwa ninakuelekea mimi kwenye kufa.
Mimi nilikata tamaa, lakini sasa hivi na tumaini langu jipya. Naamini kila kitu kinawezekana. Nilivyopoteza vyote vitarudi zaidi na zaidi.
Yeah.
Kwa sababu kila kitu kinaanza kichwani. Hata uhuru wenyewe unaanza kichwani. Kwa sababu nashukuru Mwenyezi Mungu niko huru. Maana madawa ya kulevya ni zaidi ya jela.
Yeah.
Yaani ni bora uende jela kuliko unatumia madawa ya kulevya. Mateso yake ni zaidi ya jela. Sasa hivi niko huru. Namshukuru Mwenyezi Mungu kweli kwa hilo na wazazi wangu pia kwa ujumla.
Wow. Na una plani nini utakapotoka kwenye kituo hiki? Yaani una plani kufanya nini? Labda kuwa na familia na mambo mengine ya kiuchumi, unawaza nini?
Mimi cha kwanza ninayo plani nyingi sana yani. Sababu katika maisha yangu mwenyewe mimi nilifikiaga stage, kuna kipindi yani nakunywa lakini nasema na I say ndoto zangu ndo kwamba zishafeli kabisa. Sitotimiza ndoto zangu. Sababu ukifikiria basi sina mtoto hata mmoja. Na wote nilikuwa kipindi hicho naona kama nikiwa na mtoto ataniletea shida za kufanya starehe zangu. Huo tayari nilikuwa niko jela hapo. Madawa kulevya ukitaka kujua ni hatari sana. Anaga maana hata siku moja. Kwa maana hiyo mimi Mungu anaponijalia na kupata fursa sintoichezea. Yaani mimi fursa yote nitakayopata kwangu nitaifanya ndo kwamba ni kama ni golden chance. Yaani kwamba ndo hiyo hiyo. Natengeneza maisha yangu. Mimi naamini kila kitu kitakaa sawa tu.
Okay. Kwa upande wako brother hapo, unategemea nini pale utakapokuwa umefikia mwisho wa kuachana na kituo hiki? Ndoto zako ni zipi?
Ndoto kiukweli, unajua waraibu kama sisi tunapokuwepo tumeachana na matumizi, ndo tunaanza kuwa na yale mawazo sasa, tunaanza kuona maisha kwa uhalisia sasa, jinsi tulivyopoteza, yaweza kuta tumepoteza muda mrefu kwenye matumizi. Kwa hiyo kiukweli yale maisha halisi ambayo jamii kila siku wanakuwa wanayaishi, sisi tuliyakimbia. Majukumu ambayo watu walikuwepo wanayafanya kila siku, sisi tuliyakimbia. Lakini siku hii ya leo natamani na mimi siku hii ya leo kufanya majukumu kama hayo, japokuwa mwanzo mimi nilikuwa naona ni magumu. Mimi kiukweli ndoto mimi pia yenyewe, kwa sababu hamnaga mtu ambaye aishigi bila ndoto. Unajuaga ndoto haipotei, lakini mtu ndo anapotea. Ndoto inabakigi kuaga pale pale. Sababu hata na mimi pia yenyewe tangu nikiwa mdogo ni mtu ambaye nilikuwa na ndoto zangu, lakini nilishindwa kuzitimiza kwa sababu niliingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo na imani kutokana siku hii ya leo niko na nia ya kufanya mabadiliko na sihitaji tena kurudi kwenye zile njia ambazo nimetoka. Na imani Mwenyezi Mungu siku hii ya leo anaweza pia akanionyesha njia ya kuweza kutimiza zile ndoto ambazo nilikuwa nazihitaji kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kwenye plani sisi waraibu tuna plani nyingi sana, ila tu unaweza ukawa na plani lakini sasa fursa bado tunahitaji sapoti ya kuweza kusapotika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah. Natamani sasa uzungumze na mtazamaji ambaye anatuangalia. Huenda ikawa ni kijana mwenzako, anapitia situation kama ya kwako, hajui namna ya kujiachanisha na hiyo hali. Nataka sasa uwe darasa kwake, umwelekeze afanye nini.
Sijui ungeanza kwanza wewe, alafu mimi nitafuata. Hizi ndo nimetoka hapa.
Mimi nashauri jamii kwa ujumla, sio kijana tu mwenzangu, hata kuna mzee.
Pengine maiki mbele.
Kuna mzee, kwa sababu bana matumizi ya madawa kulevya siku zote hayajawa rafiki kwa mtu yoyote yule. Yuko mtu ambaye anaweza akaona kwamba yeye anaweza kuyamudu maisha yake kwa kutumia hivyo vitu, lakini huenda alishamzalilisha kwa namna fulani. Maana lazima akuzalilishe. Huenda unakuta baba mwenye familia umejikojolea mbele ya watoto wako, lakini unafanya kazi yako, unafanya kazi zako na unalisha familia yako. Kwa hiyo bado ni kitu ambacho kinakufedhehesha. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri jamii kwa ujumla wajue kabisa kama matumizi ya madawa kulevya ni hatari. Tena hatari sio kidogo. Na nilikuwa nawashauri kwa wale ambao wana watoto wao au hata wao wenyewe wana miemko, wanajua kabisa kitu fulani kinawatesa. Hii ni sehemu pekee ambayo inaweza kutatua shida yao na kujitambua wao ni kina nani. Maana cha msingi ni kujitambua tu wewe ni nani.
Na watu wengi huwa ni kwa sababu ya kukosa elimu kuhusiana na madawa ya kulevya. Shida kubwa ndio inakuja hapo. Kwa sababu kila mmoja ameshaimbiwaga katika huko shuleni wapi, mimi mwenyewe nishaimbiwaga sana madawa ya kulevya ni hatari, lakini kuna ile kujua kiundani zaidi. Maana mimi kama hapa mpaka kufa kwangu sitaki kujisahau na kujitakiwa nijitambue mimi ni nani. Mimi ni mraibu na nitabakia kuwa mraibu mpaka siku naingia kaburini. Nikijisahau tu narudi kule nilikotoka. Mimi nilikuwa naiomba serikali isapoti, itoe sapoti kubwa kama inavyotoa sapoti kwenye michezo. Itoe sapoti kubwa kwa swala zima la watu ambao wanatumia madawa kulevya na watu wenye nyumba sober house, wote wapewe sapoti. Maana kuna baadhi ya watu wanaohitaji kweli lakini hawajui jinsi gani ya kupata huduma hii. Kuna watu ambao wanatumia madawa kulevya wanahitaji lakini hawajiwezi. Vipi? Serikali inatakiwa itoe sapoti kwa watu kama hao. Mimi kama mimi familia yangu imejitahidi mpaka nimefika mpaka huku. Kuna watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali itoe support yake ya kutosha iweze kusaidia ili kutokomeza janga hili la matumizi ya madawa ya kulevya.
Nataka uzungumze na kijana mraibu ambaye naye amepitia hali kama hiyo, anatamani kubadilika. Wewe uwe kama kioo kwake.
Kwanza kabisa napenda kushauri kijana mwenzangu kwamba kiukweli hata na mimi ni kijana ambao nimetokea kwenye tatizo kama hilo, ni mtu ambao nimetumia madawa. Kwa hiyo inawezekana kuishi maisha bila kutumia madawa, na unaweza ukaishi kwa furaha, kwa matumaini na kuweza kutimiza malengo katika maisha yako. Kwani unapotumia madawa ndipo ndio jinsi unavyoendelea kupoteza lengo lako pamoja na ndoto zako ambazo ulizokuwa nazo. Kwa hiyo ningependa kukushauri kwamba uweze kufika katika kituo cha Sober House, Njiro Recovery Sober House, na utajifunza mambo mengi, mambo mengi ambayo anaweza akawa ni msaada kwako. Sio anaweza, yanaweza kuwa msaada kwako, na mwisho wa siku ukaondokana na tatizo ambalo ulilokuwa nalo. Kwani hata na sisi tulikuwa ni kijana ambao tulipitia kwenye njia kama hiyo kwako unayopitia wewe. Na kusii na kushauri ewe kijana, ewe mzazi, kwamba usikate tamaa, usione ni mwisho, kwani inawezekana maisha bila kutumia madawa ni kitu ambacho kinawezekana na kinawezekana kabisa.
Ipi?
Karibuni sana Njiro Recovery Sober House. Yeah.
Okay. Na ni ipi rai yako kwa serikali sasa?
Rai yangu kwa serikali, ningependa serikali iweze kutuangalia pia, iweze kutusapoti, kwani tunahitaji sapoti yao, na waweze kuangalia, kwani vijana kweli wana nia kuondokana na hilo tatizo, lakini inaweza kuta wanashindwa kuondokana na hilo tatizo kutokana labda familia hazina uwezo wa kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo ningependa serikali iweze kuangalia hichi kitu, waweze kutupa sapoti, kwani vijana wanaohitaji, lakini inaweza kuta hawana kipato au familia zao hazina uwezo wa kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa serikali, ningependa serikali iweze kutusapoti hata kwenye vituo vyetu, kwani vituo vyetu wenyewe pia tunahitaji msaada wenu pia.
Natamani nifahamu sasa kwamba ni mzazi, ana kijana wake, ana changamoto kama hiyo, anatamani kumleta kwenye vituo kama hivi. Je, kuna gharama?
Gharama kweli ipo, kwa sababu kiukweli kwenye vituo vyetu ni vituo ambavyo ni vya kujitegemea.
Yeah.
Kwa hiyo pia tunahitaji, kuna ada ambayo lazima inakuwepo inalipiwa, kwa sababu kuna chakula, kuna malazi, kuna huduma kama vile umeme, maji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwezi ukavifanya bila kutokuwa na nini, na fedha. Ndio maana kuna kuwepo kuna kiwango cha ada ambacho kinahitajika ili mraibu aweze kupokelewa. Na ndio inakuwepogo pia ni changamoto kwa wazazi wengi, kwa sababu unakuta hawana uwezo huo. Hawana uwezo huo. Ni kiasi kidogo, lakini pia kwa wazazi wetu, kwa familia zetu ni kiwango kikubwa. Ndio maana tunavyosema kwamba serikali pia na yenyewe iweze kuangalia hili swala, waweze kutusupport, kwa sababu vijana ndo tayari wameshaingia kwenye hilo tatizo na wanahitaji kuondokana na hilo tatizo, lakini unakuta changamoto labda ni familia hazina uwezo. Kwa hiyo vituo vinakuwepo vina ada ya kulipia.
Okay.
Ndio.
Na mtu anapojiunga na kituo anakaa kwa kipindi cha muda gani?
Uwaga anakaa kwa kipindi cha siku 120 ambayo ni miezi 4. Miezi 3 inakuwepo ni miezi ambayo wanafanya detoxification. Yaani hiyo ni hali ya mwili kurudi katika ile hali ya kawaida. Unajiondoa ile sumu ambayo ilikuwepo imeingia ndani ya mwili kupitia madawa. Kwa hiyo inakuwepo ni ndani ya siku 90. Lakini ndani ya siku 30 au mwezi mmoja unaobaki, uwaga ni ile anaangaliwa mraibu amepata mabadiliko gani kuanzia alivyoingia, aidha kitabia, kimwenendo, fikra zake, performance yake, ushirikiano wake na wenzake. Ndio inaleta taswira halisi kwamba huyu mtu siku hii ya leo yuko sawa na ana uwezo wa kuishi katika jamii. Lakini kuna mwingine anaweza akafika miezi hiyo 4 akawa bado ana mabadiliko aina yoyote. Ni kutokana na effect alizozipata kupitia madawa ambayo alikuwa anayatumia.
Yeah.
Unajua kuna mtu mwingine anatumia bangi inamfetua kabisa akili. Kwa hiyo anaweza akakaa hata hiyo miezi 4 na akawa bado haja recover kitu yoyote. Kwa hiyo anakuwa anaendelea na matibabu. Unajua kuna kuaga kuna umri ambao vijana wengi pia inabidi wapate elimu sana. Wanasemaga foolish age. Ni umri ambao vijana wengi ndio wanakuwepoga wanashawishikaga kuingiaga kwenye vile vitu ambavyo viko negative way. Yaani wanakuwa wanapenda uhuni, wanapenda kwenda klabu. Kumbe hivyo ndo vitu ambavyo vinachangia baadaye anakuja kuwa ni mraibu ambao anateseka au mwanga wa madawa kulevya. Ndiyo. Kwa hiyo ni umri ambao kiukweli inatakiwa elimu iweze kutolewa sana kwake, kwa sababu ni umri ambao ndo unajenga future yake ya baadaye. Kwa hiyo asipopata elimu mapema, baadaye anakuja kuharibika. Kwa hiyo kiukweli ni kweli kabisa vijana wengi sasa hivi wanaingia kwenye hivyo vitu kwa sababu bado hawajajua madhara ya hivyo vitu mbeleni mwao nini hasa ambavyo vinaenda kuwakuta. Lakini kiukweli ndio maana sisi wenyewe pia tunashukuru mlivyotutembelea kama hivi. Yaweza kuta inaweza ikawa pia ni somo kwao kuweza kujua kwamba hivi vitu vina athari gani kwao, kwa sababu hata sisi tulianzaga tukiwaga na umri kama huo, lakini baadaye tukaja kuona kweli kile ambacho tulikuwepogo tunaambiwa mwanzo tungekisikiliza, sema tukuamini.
Ikitokea ndugu yako amejiingiza kwenye masuala haya ya utumiaji wa madawa ya kulevya, wewe utachukua maamuzi gani?
Yaani kwa mimi kama mimi au na jamii kwa ujumla, mimi kama mimi, kwanza ndugu yangu akiwa ameingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, ni lazima nimlete katika nyumba za sober house.
Wewe kama wewe tayari. Yes.
Hiyo ni lazima, kwa sababu yeye akiwa katika matumizi hata nimwambie nini hawezi unisikiliza. Hata kama anajua mimi ndugu yake nilikuwa mtu wa aina gani, alafu nikaletwa sehemu fulani ndo nikawa niko hivi, bado hawezi kunielewa. Ataona mimi sijitambui na ndo maana nikaletwa hapa. Kwa hiyo ni lazima nichukue maamuzi ya kumtoa kule aliko na kumleta hapa. Ndo msaada pekee nitakayempa. Lakini sio eti mimi nimpe elimu kule kule, haitokaa kutokea. Ataona kama nampigia tu kelele.
Sio wepesi kuelewa.
Sio wepesi kuelewa hata kidogo. Ni sawa na mwizi umwambie acha wizi kwa mdomo, ashasikia sana kuambiwa acha wizi. Na hata yeye mwenyewe nikimwambia achana na pombe, ashaambiwa sana aache pombe, lakini alishindwa kuacha. Bibi mimi niende nikamwambia aache na akaacha. Lazima nimlete hapa. Hii hapa ni hapa hapa Njiro Recovering Sober House. Hizi ni hospitali. Ni hospitali. Yaani ni hospitali, na ndio maana unaona mtu yote ambaye wametumia madawa kulevya wengi au ambao tumetumia madawa kulevya wengi, tumehangaika sehemu nyingi sana, lakini mwisho wa siku tumekuja hapa tumepata nafuu. Hata familia sasa hivi huko zinapumua, zinahema. Kama mamangu mimi alikuwa ali ugali, lakini sasa hivi anakula ugali na anipigia simu, babangu umekula? Naambia ndio nimekula. Furaha yake. Sina kitu, sina chochote, lakini kuniona tu mwanae niko hivyo ni furaha kwake tosha.
Na pia mi ningependa niweze kufahamisha kitu fulani kwamba ni kwa sababu gani unakuta sisi tunapelekwa sijui kwenye hiyo waganga wa kienyeji, sijui hospitali, sijui magonjwa ya akili, kwa mapasta, mashehe, lakini unakuta tubadiliki. Unajua kiukweli jamii haijui kitu kimoja. Ili mraibu aweze kubadilika, anayeweza kumbadilisha ni mraibu mwenzake aliyefanyaje, aliyebadilika.
Kwa sababu ndo anaweza akampa hata ile matumaini. Naweza nikakupa mfano mmoja, ni sawa sawa na mtu mwenye HIV anapewa eti moyo na mtu ambaye ana HIV.
Mm. Mm.
Unajua pale ni inaingia huku inatokea huku, kwa sababu anaona huyu ni kwa sababu ana tatizo kama nini, kama la kwangu.
Kama langu.
Lakini mwenzake mwenye HIV kama yeye anaweza akampa ushauri na akausikiliza, kwa sababu si anamuona kabisa huyu ana tatizo kama la kwangu, alafu pia amefanyaje, ana maendeleo labda ya kiafya na maisha yake ya kila siku.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kiukweli hata sisi tunabadilika baada ya sisi kuona waraibu ambao walikuwepo kama sisi wameweza kuachana na hicho kitu na wanafanya maisha yao.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia sisi kinakuwepo kinatupa hamasa zaidi. Ni tofauti na jamii na mtu mwingine.
Mm.
Ndio maana hata kiukweli hata sisi wazazi wetu sio kwamba wajakaaga sana chini na sisi wakatuambia kuhusu jinsi njia zetu tunazopitia.
Mm. Zipitia. Mm.
Walikuwa wanatuambia sana, lakini kwa sababu gani tulikuwa hatuwezi kuwasikiliza?
Mm.
Ni kwa sababu tulikuwa hatujamuona, yani hatujapata elimu kutoka kwa mraibu ambao alikuwepo mwenye tatizo kama la kwangu akaweza kubadilika.
Mm.
Kwa hiyo wengi wetu tunapokujaga kwenye vituo kama hivi tunakutana na watu ambao tulikuwepo tunawajua, tuliishi nao, yaweza kuta walikuwepo wameshaharibika kuliko hata sisi, lakini mwisho wa siku wakaja wakafanyaje?
Mm. Yeah.
Wakabadilika.
Wakabadilika.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwepo kinatupa sisi matumaini kwamba kama imefanya kazi kwao, hata na sisi itafanya kazi kwetu.
Mm. Kwa hiyo kuambia acha ni rahisi kuelewa.
Ni rahisi sana kuelewa kuliko mtu mwingine.
Mm.
Hata awepo, yani mimi mamangu amenipeleka kwa wale wahubiri wale wanaitwa sijui manabii.
Mm.
Picha inapelekwa. Mimi picha yangu imeshazungushwa sana kwa manabii wa aina mbalimbali.
Makanisani huko. Mm.
Mafuta sijui nishaipakwa mafuta, sijui chakula kinawekewa mafuta. Lakini kwanza nakuwa sina imani nayo.
Eh.
Unajua uraibu unakufanya kwanza unakuwa huna imani.
Eh.
Lakini mraibu mwenzangu ananifanya na mimi nakuwa na imani na amini kabisa.
Mm.
Anachoniambia kwamba Devi, ukipita njia hii utaenda tena kurudi kwenye ile njia. Naamini kwa sababu naona huyu na yeye mbona ameepuka hizo njia kama hizo kweli, ndio maana kumbe huyu ameweza kusimama na kubadilika.
Mm. Mm.
Kwa ndo jinsi inavyokuwa.
Mm. Okay. Hilo ni darasa lingine ambalo tunaendelea kulipata kwamba ili kijana wako na wengine huko mtaani waweze kubadilika, inabidi tuwachukue wenzetu kama hao ambao tayari wamepata neema ya Mungu hiyo ya uponyaji, tunaita neema, ili wawasaidie wenzao. Kwa hiyo hiyo ni elimu nzuri.
Kweli.
Mimi nimefurahi sana, tumezungumza mawili matatu, yamekuwa ni ya msingi na yenye kujenga.
Kweli.
Najua kwamba hata kwa yule ambaye anatufuatilia lazima kuna kitu ambacho amekipata kutoka kwenu.
Sawa.
Na wakati mwingine tutawakaribisha studio kabisa, mzungumze nao live, mseme nao, watajisikia vizuri.
Shukran sana. Shukran sana.
Kama hivyo unavyosema, ukizungumza naye hivi ndio inakuwa rahisi. Kwa hiyo ukizungumza naye pia atajifunza pia kutoka kwenu. Mimi nawashukuru sana.
Ni kweli. Tunashukuru pia na karibuni sana.
Ya, nashukuru sana Mr. David, Mr. nani tena? Hassan. Ya. Mtazamaji wa Lumen TV, mimi sina la ziada hadi kufikia wakati huu. Kipindi cha Hello City kimehitimika namna hiyo, nikijua kwamba kuelekea tarehe 26 ya mwezi huu tayari kuna elimu imepata kutoka kwa vijana wenzetu. Naitwa Beatrice Chalange, hadi wakati mwingine tena, kwa heri kwa sasa.